Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, karibu tena katika kipindi chako cha Je, unakifahamu Kiswahili? Kipindi ambacho kinakuletea misamiati ya lugha ya Kiswahili. Leo tumepata bahati ya kutembelea eneo la Nyerere. Kutokana na swali langu lilokuja nalo lasema hivi: kibia ni kitu gani? Ungana nami Maua Maalim kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kasim Sheikh Ahmad.
Unafahamu Kiswahili?
Nakifahamu.
Niambie, kibia ni kitu gani?
Kibia ni kipombe kidogo.
Kipombe kidogo kama kipi?
Kifarjioni.
Ndio hicho tu.
Kiroba. Basi.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili, eh?
Saa sana.
Basi tujifunze zaidi.
Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Abdul Hafidh Muhammad Bakari kutoka Amani mjini Zanzibar.
Unafahamu Kiswahili?
Sio sana, ni little, a little no.
Niambie, kibia ni kitu gani?
Kibia. I don't know anything about kibia. Sijui chochote kuhusu kibia. Hilo neno naweza kusema ni geni, ama kwa lugha nyingine naweza kusema ni new vocabulary for me.
Basi kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili.
Nitajitahidi kwa hilo, hata kama shule ni muda mrefu nimeacha, ila nitajaribu kufuatilia kwenye makamusi na vipeperushi vya Kiswahili.
Basi tujifunze zaidi.
Asante sana. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Hamisi Ahmadi Ali.
Unafahamu Kiswahili?
Sana tu.
Niambie, kibia ni kitu gani?
Kibia ni kijungu ambacho kilitengenezwa kwa udongo.
Ni kijungu ambacho kinatengenezwa kwa udongo. Kazi yake ni ipi haswa?
Kazi ya kibia ni nyingi tu. Unaweza ukapikia, unaweza ukasagia dawa za Kiswahili. Tayari dawa yenyewe kama kuna mdudu linaitwa tonga ama mzizi wa dawa vile vile unaweza kusagia.
Mashallah, kumbe unakifahamu Kiswahili.
Sana tu.
Basi tuwajuze na wengine.
Inshallah khairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Shali Kharub Abdurrahmani.
Unafahamu Kiswahili?
Kiswahili nafahamu.
Niambie, kibia ni kitu gani?
Kibia ni kwa ile lugha yetu sie kwetu kule Pemba, ni kile chombo ambacho vya vyakula vile vidogo vile, mfano wake kama vile kibakuli, chungu, vile vidogo vidogo, ndio maana ya kibia. Lakini kwa huku kwetu Zanzibar hawatumii kibia, wanatumia vile wanasema vyombo viduchu viduchu tu, sijui wanahitaji wewe.
Kwani Unguja ni wapi na Zanzibar ni wapi?
Unguja ni huku kwa sababu Zanzibar ni Unguja na Zanzibar ni sehemu mbili tofauti. Zanzibar ni Zanzibar, iko ni Unguja na Pemba. Unguja ipo katika Zanzibar.
Hebu nieleshe vizuri kuhusiana na kibia. Nieleshe vizuri kuhusiana na kibia.
Kibia ni chombo kidogo ambacho kama mfano wake vile vyungu, vibakuli, ndio vile ndio vibia. Kibia.
Kumbe ipo haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili.
Ipo haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili.
Basi tujifunze zaidi.
Inshallah, asante. Tutajifunza.
Salama.
Unaitwa nani?
Tuwair Hassan Ozi.
Unafahamu Kiswahili?
Nakifahamu.
Niambie, kibia ni kitu gani?
Kibia ni kichupa cha pombe hicho.
Kwa mfano kama nini?
Kama konyagi.
Chengine?
Kuna pombe inaitwa sawa.
Chengine?
Kiroba.
Ushawahi kunywa?
Kiroba ndionja tu kuna siku.
Ladha yake iko kama vipi?
Ala zake yani kama kali fulani yani, alafu kooni hapo kama inakuwasha ukinywa hiyo.
Ila kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili.
Kuna haja ya kufahamu.
Basi tujifunze zaidi.
Haya, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hali yako?
Njema tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Masudi Musa Mkubwa.
Unafahamu Kiswahili?
Kiswahili nakifahamu sana tu.
Niambie, kibia ni kitu gani au unafahamu nini kuhusiana na kibia?
Ninavyofahamu kuhusiana na kibia ni design ya chombo chochote tu ambacho ni kidogo tu, ambacho kwa wenzetu wa Pemba ndo wanavyotumia kuwa wanaita kibia, lakini kwa sisi huku tunatumia ni chombo tu.
Kwa hiyo ukisema chombo chochote ni kidogo, kibakuli kile ni kidogo, ushanifahamu? Pia ni kibia.
Ndiyo, pia ni kibia. Kidishi nacho pia ni kibia.
Kwa hiyo kibia, kibakuli, kidishi yote ni jumuiya ya kibia.
Ndiyo, yote ni jumuiya ya kibia hiyo.
Umeenda kule ninapokwenda lakini hujaenda ninavyotaka. Ila ipo haja ya kujifunza misamiati yetu ya Kiswahili.
Okay.
Basi tujifunze zaidi.
Okay, tutaendelea kujifunza zaidi na tutaelewa zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako?
Swafi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdurrahman Harub Abdurrahman.
Unafahamu Kiswahili?
Kiuchache uchache nakifahamu sana.
Niambie kibia ni kitu gani?
Kibia ninavyofahamu, kibia ni mkungu wa ndizi. Au ni mti ambao kwa mfano ni mkungu yani. Sasa mkungu unazaa kungu ambao ndani yake kuna kokwa. Sasa ndo tunaita kibia.
Hujanielewesha vizuri, umeniambia mkungu wa ndizi. Alafu ukaniambia ni mkungu, mkungu ukishakuzaa ndani yake. Basi nifahamishe vizuri, mkungu wa ndizi ama ni mkungu?
Yaani mkungu huu mti unaitwa mkungu ambao unazaa zile kungu. Sasa kungu ndani yake si ndo kuna kokwa. Sasa zile kokwa ndo sijui ndo tunaita kibia, ndo kama hivyo.
Sasa hujui vipi?
Ndo sina uhakika zaidi yani.
Ila ndo unavyofahamu.
Ndo ninavyofahamu mimi.
Ila ipo haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili.
Ipo haja kubwa sana.
Basi tujifunze zaidi.
Inshallah hamna tatizo.
Natumai mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ mmejionea majibu tofauti kutoka mtaani. Kutokana na swali langu lilikuwa likisema kuwa kibia ni kitu gani? Jibu sahihi ni aina ya kibakuli cha udongo ambacho kilikuwa kikitumika kukunia nazi au kwa baadhi ya watu walikuwa wakipakulia chakula. Ulikuwa nami Maua Maalim, nyuma ya kamera yuko Abrahmani Sale Kibuda. Usiache kuungana nami kipindi kijacho insha Allah.